Shuka chini.
Anakuja, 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 sukuma, sukuma.
Yaani mume wangu, moyo wangu hauna amani. Halafu tokea Salima aondoke hapa nyumbani, sina raha tena.
Sikujua kama Kisanga anaweza kuwa na moyo wa kikatili kama aliokuwa nao marehemu kakaangu.
Nilikwambia kwa sipo tayari mimi. Sijaona uwezo huo Salima.
Mimi mwenyewe.
Nilikukanya tokea mwanzo ila kutaka kunisikiliza mimi.
Shangazi, unataka kuelekea wapi? Hakuna cha wenyewe kwenye hali hii. Unataka kukimbia giza lako wewe ndo mwanga pekee.
Huyo Salima atafika ndani ya nyumba yangu, labda mimi Kibembe nimekwisha kufa. Binti wangu amechukua mimba, bado yuko mdogo, na hii ni chanzo ya binti wangu kufariki, na ndiyo maana sitaki mjukuu wangu alelewe na mwingine mtu. Nahitaji leo mimi mwenyewe nimlee, na leo ninataka niondoke naye.
Shangazi Latifa, wewe ni mwanamke mwenzangu, nadhani unajua yote ninayopitia. Naomba niachie mjukuu wangu ili awe mfariji wa maisha yangu.
Naomba ufahamu kuwa mbwawa nzuri ni alama ya ndege wema, na hata hivyo mwanya sio pengo.
Wewe una akili timamu kweli? Eh? Mwanao umemtelekeza mwenyewe, amekaa hapa kwenye hii dunia, amehangaika kama yatima. Hapo hii leo kisa hayupo duniani tunakuja kumwongelea mjukuu. Mjukuu yupi?
Mzee Kibembe, nataka nikuambie kwamba katika maisha hakuna binadamu asiyekosea.